Please, I beg you, I love Rosie. I want her to come back. But if she doesn't want to come back, she's like, no, no worries. We are okay with that. Okay? We won't be disappointed. And as I told her, I would have done the same. I will never leave my kids. Let her come, you teach her. Well, she's smart enough. She even opened her own YouTube alone, and she have an Instagram as well. So, and of course, if she need any help, she will just call me and let me know, and I will help her. I really like her, guys. You love the story. Okay, you want the reunion. You just want the reunion between Rosie and the twins. I want the best for Rosie and her kids. And the best for Rosie is to stay with them, if she can afford to stay with them. Okay? So don't get me wrong. I want Rosie. I wish she come back. I just want her to come back. I can't travel now, and I love to travel because she's not here. I want her to come back. It's not selfish. It's the opposite. It's totally the opposite. I'm being like letting her go because it's better for her. You know, like when you love someone and you think he's not gonna be happy with you and he's gonna be happy with another one, so you let him go. This is the case, guys. I don't want her to feel guilty that she promised and I already booked her a ticket to come back and she's not coming back. I just want her to feel no pressure.
Hello good people, karibuni sana. Oh my God, guys, acheni niwaambie. Hey, Wakenya wanaweza fanya hata mtu akajinyonga. That's the truth. So kuna this Rosie na familia yenye alikuwa anafanyia kazi Lebanon. So venye Rosie alirudi nyumbani, madamu wake alikuja online akasema kuwa yeye anaomba Rosie arudi cause yani, na alikuwa so emotional akiongea hivyo, akasema kuwa anaomba Rosie arudi cause yeye ndio amekuwa pale na watoto, na watoto pia wanammiss sana, wanashinda wakilia, na yeye ndio amezoeana na wao. So akamuomba tu arudi pale Lebanon, at least aendelee kumwangalilia watoto. Jamani, nao Wakenya ni akina nani? Wakenya ni akina nani? So wakamuattack. Namba kubwa ni ile ya kumuattack, wakisema kuwa Rosie ashakuwa celebrity, aachane na yeye. Yeye anataka tu aendelee kurudi, arudi pale aendelee kumfanyia kazi like a slave. Oh my God, hey, watu jamani wa Kenya. And let me tell you guys, Rosie walienda live na wakaongea sasa, Rosie akiwa Kenya na madamu wake sasa wakiwa Lebanon, wakaenda live on TikTok na wakiongea pale, Rosie akampromise kuwa atarudi, na venye alifanyiwa interview jana, mlisikia vizuri Rosie vizuri sana akisema kuwa alipromise watoto na atarudi Lebanon. And on that interview pia kuna imeraise a lot of issues cause Rosie alisema kuwa yani wale watoto wa Mwarabu wa boss wake walikuwa wamefeel gap yenye alikuwa nayo ya kuwa alikuwa anamiss sana watoto wake ile time alienda Lebanon, but venye alienda akapata wale watoto na akawapenda, wakafeel that gap. Watu wengi sana hawajaelewa hata kidogo kitu yenye Rosie alikuwa anataka kusema, unaona. Okay, for example, mtu kama mimi nilitoka Kenya nikakuja huku nikakuwa naangalia watu, huwa na miss sana mtoto wangu, but unajua a period of 2 years ni period kubwa sana, acheni niwaambie. Yani ikisemekana inaonekana kama ni period kidogo sana, but it's a very very long time. So unaangalia ukiwa pale lazima ukuwe na ile attachment yako, na kama unaangalia watoto, hata kama si watoto pia kuna ile attachment inakuanga kati yako na watu wenye unafanyia kazi, hata kama ni watu wakubwa. Jamani, acheni niwaambie watu wangu, kuna kuanga yani kuna that feeling, yani una feel yani mmekuwa close na wao. Acheni niwaambie, mi sikuwahi fikiria like hata naweza lia like ni tukiachana, but unaona familia yangu yenye nilikuwa nafanyia kwanza kazi, imagine nilianza kulia nikiwa kwa nyumba, yani nilikuwa emotional nikiwa kwa nyumba, nilianza kulia Mpaka tukafika airport bado nilikuwa nalia. Mi hata sijui nilikuwa nalia nini, but nilikuwa so so emotional cause yani tulikuwa so so attached, nilikuwa so so attached na wao, unaona, cause pia nao walikuwa watu wazuri, walikuwa so loving, unaona. So watu wengi hawakuelewa chenye Rosie alikuwa anasema. Ni kuwa unaona ukikaa kuna that, ukikaa sana kuna kuanga sasa na kagap tena, unaona. Acha niwaambie, si kusema ati like unaona hata mtoto wako ukimwacha saa hizi anakupenda sana na anakuita mama. Ukimwacha, love yenye alikuwa nayo ukiwa pale si yenye utampata nayo, utapata tena kuna kagap kenye kako. That's how it goes. Kunakuwa na that yani na that gap, unaona. Na sasa ukitaka ni uende tena ujaribu kurudisha hiyo upendo. It can't be easy, it can't be easy. Like mimi sasa mtoto wangu nimemwacha sasa nikikount it's 6 years. Although nilienda vacation, but vacation unaenda miezi 5 na unakaa huku miaka 3, miaka 3, unaona hiyo yani si time. So ile ni kuenda kurudisha ile upendo. So madam wa Rosie akakuwa so so attacked na watu. Kwa nini anamtaka Rosie arudi? Unaona, mbona wasimsaidie Rosie aendelee kuangalia, aende aangalie watoto wake Kenya. And madam wako akasema amekuja sasa akaongea akasema, mimi si ati nataka Rosie akue kama arudi akae kama slave ama kama wale watu walinunuanga sijui nani. Amepeana example na mtu mwenye ako kwa Quran alinunuliwa na akaenda kukaa kama slave. Amesema ye mwenyewe haezi taka hivyo, na akasema chenye saizi anaombea Rosie, anamuombea apate, Mungu amsaidie tu apate another opportunity, opportunity yenye itamfaa, yenye at least itaweza ku meet the bills zenye ako nazo. Yani yeye anamwishia all the best, but this is after the Kenyans yani wamemuattack kabisa, kumuuliza mbona unataka Rosie, yani huwezi mtakia aende akae Kenya, mtaishi na yeye milele. We madam kai, by the way nimepata comment ingine hapo inamwambia, mtu anamwambia we madam, angalia watoto wako saa hizi Rosie ameenda pia yeye ako na watoto wake. Bond na watoto wako, jiangalilia watoto. Huyu ni mtu mwenye ako na pesa. Ulisikia akisema ako na nani wangapi? Na ako na uwezo. Hata nilisikia akisema yeye hata hizo gift zenye watu walikuwa wanampatia hiyo time yenye alikuwa yeye hataki hizo gift. Alisema mimi sitaki, peni watu wenye wanahitaji. Me I have enough for me and my family. Unasikia? Na acheni niwaambie hawa ni watu, unaona mtu mwenye ako na 3 million, 3 million subscriber pale nini? Pale YouTube. Ai, huyo ni mtu mwenye anaearn pesa, pesa poa, ni mtu mwenye anaearn pesa mingi, acheni niwaambie. To talk the truth. So, na ujue hawa ni watu ma celebrity mpaka kwa apps zingine. It's not just in YouTube or TikTok, hapana. They are very very famous. Na watu wengi pia, kuna watu wengine wanasema ati hao watu ati walikuwa famous, hawakuwa famous, ati Rosie ndio amewafanya akuwe famous. Wapi? Wao ndio walifanya Rosie akuwe famous. Unaona? Hata ukiangalia video zao, hata ukiangalia video zao za kitambo, ukiangalia tu vizuri utaona kuwa yani walikuwa tu famous. So Kenyans, tafadhali, sometimes unaona ukiattack mtu, jaribu kuangalia all the side. Unaangalia all the side, like hata wewe ukiajiri mtu na ukweli unaona mtu anakufanyia kazi poa, of which hata kama ako na familia unamhitaji, unaona, una feel, utafeel yani unamtaka, si ati ni kwa ubaya, but kama amekuwa akikufanyia kazi poa, Mbona usimtake? Kama yeye ana feel yani anaweza taka kukuja, mbona asinini? But kama ameamua option ya kuenda, unakubali tu aende, eh? Lakini kama hana option, wewe unamkubalisha tu, unamwambia just come, and stay with me, kuja unifanyie kazi, cause hana option nyingine, unaona. But pia ni vizuri pia na sisi wenye tunafanya kazi huku Gulf sometimes, yani ukifanya kazi unakuwa na ile uamuzi. Na mtu kama Rosie pia mi naweza, kuna kitu naweza muadvise kama maybe hakuwa ameamua. Unajua kuna ile unakuanga maybe hakuwa ameamua hata kukaa Kenya. Kama maybe hakuwa ameamua kukaa Kenya, pia mi naweza muadvise arudi, but akirudi awaombe at least ile permission sometimes, hata kama ni usiku ama na mchana, at least wanampatia that time, anakuwa free, at least anaweza enda pale TikTok, anaweza upload some videos, anaweza fungua apps, yeah, wamsaidie tu kwa hiyo njia, unaona.
Yeah, na pia kuna pia nilikuwa nafikiria kitu ingine, au anakwambia hata wanaweza msaidia sana. Hata anaweza rudi pale Lebanon na akuwe si yani anawafanyia kazi, she be there for the kids, yani kuwapatia that love na ile time maybe wanamhitaji anakuwa pale kwao, unaona. But on the other hand, awaombe tu akuwe tu pale kwao na akuwe yani at least anajaribu kugrow hizi app zake, cause nakwambia unaona akigrow tu up, akitoka maybe akuwe app zake zigrow tu kabisa zishike na wajaribu tu wamuinue, cause wao ni watu wenye wako na followers wengi sana, wamshike tu mkono wamuinue. Ai, akimaliza maybe hiyo 2 years, nakwambia sasa anaenda kukaa Kenya na watoto wake, anaishi maisha mazuri sana, unaona. Like sasa tuseme for instance, unaona venye saizi wanaenda live, wakienda live waambie au gifters wao waache kuwa gift wao, but hizo gift zao wapatie nani, wapatie Rosie. Ai, Rosie anaomoka, anaomoka tu na siku moja. So guys, sometimes it's good, yani watu wanafikiria wakiattack watu especially kwa mtandao. Mnaweza fanya watu wengine yani roho zao, yani mtu mwenye alikuwa na roho poa, yani mnaiharibu. Madam wa Rosie alikuwa anasema kuwa anamhitaji sana, but saizi venye ameongea mpaka unaona tu anamwaga machozi kwa ile uchungu anasikia, but it's just because yani Kenyans wameenda wakamuattack kumuattack. It's of which it's not good. It's very sad.